Gani mtazamaji, mwanafamilia na mfuatiliaji wa Kemgongo TV, karibu ndani ya Sport Kick. Habari za michezo zote tunazo hapa na tunazisogeza kwako kupata kila ambacho nastahili kukipata. Ni siku nzuri kabisa, Ijumaa nyingine hapa tunakutana ndani ya Kemgongo TV, ndani ya Sport Kick. Habari za kimichezo zipo nyingi, miongoni mwa habari hizo ambazo tunazizungumza ni pamoja na kuelekea michezo mikubwa, hasa itaangaziwa miwili, mchezo wa Yanga dhidi ya National Al Ahly pale New Amaan Complex Zanzibar, ni klabu bingwa barani Afrika hiyo, lakini mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Mambo yatakuwaje? Uchambuzi tunao heavy kukusogezea mtazamaji na mwanafamilia wa Kemgongo TV. Kama ndo kwanza unaungana nasi, basi mkumbushe na rafiki yako awakumbushe pia marafiki zake kwamba hiki ndicho kituo pekee ambacho napata habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, hata kimichezo kwa uhakika mkubwa mno. Mimi ni Chazi Fabi na mwenzangu ni Damian Haule. Damian, habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Tunamaliza mwezi Januari, tunaingia wikendi, lakini tunaenda kuanza mwezi wa pili.
Ndio. Yes.
Mambo yako vizuri?
Tunamshukuru Mungu tuko poa kabisa, Januari inakwisha. Vipi kwako bwana?
Okay, Januari ilikuwa ndefu sana. Ndefu sana, lakini mwishowe ndio hivyo.
Ndio.
Tunaingia mwezi wa pili bana, mambo yanakuwa vizuri. Sawa, tutazame habari za kimichezo, tuangazie weekend hii. Mambo yananoga kweli kweli. Tunaanza mwezi wa pili kwa kishindo mno. Yanga dhidi ya National Al Ahly. Yanga wana advantage gani katika mchezo huu licha ya kwamba alipoteza mchezo wa kwanza kule Misri, sasa hivi wanaingia pale katika mchezo mwingine dhidi ya National Al Ahly. Advantage gani ambayo Yanga inawapa kulingana na mazingira na muda ambao wamewahi zaidi kufika pale Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa?
Siku zote ukichanga karata vizuri katika mashindano haya CAF Champions League inakupa credibility wewe kuweza kuwin title na kuweza kufika stage ambayo pengine ukutarajia pia kama utafika.
Ndio.
Yanga mpaka hivi sasa kwenye grupu lake ana pointi, ana alama 4, sio?
Yeah.
Na ukiangalia mpinzani wake ana alama 7.
Ambaye ni Al Ahly.
Ambaye ni Al Ahly ambaye anacheza naye. Kwa maana mechi ya marudiano. Na amezipata alama 3 kwa Young Africans akiwa ugenini. Kwa hiyo unaona shape sasa imebadilika. Yanga iko nyumbani, pressure hana hivi sasa. National Al Ahly anakuwa na pressure kubwa. Je, kwa Yanga hii ninaweza kwenda kupata alama kwenye uwanja wa ugenini ama ninakwenda kupata sare ama ninakwenda kufungwa? Lakini Yanga yeye anachohitaji siku ya kesho ni kupata ushindi tu.
Yeah.
Yanga hivi sasa anaangalia tu kitu kimoja ambacho anaweza akakipata. Na ukiangalia katika takwimu, mara ya mwisho National Al Ahly kucheza katika ardhi ya Tanzania alicheza dhidi ya Yanga, na mara ya mwisho mchezo kutoka kwa sare, ulimalizika kwa sare.
Goli la Tau Pestau na goli la kusawazisha la Pacome, yes.
Yes. Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Yanga wanakuwa massive kweli kweli wakiwa nyumbani, wanakuwa wakatili kwenye lango, wanaweza kutengeneza nafasi na kutumia hizo nafasi kuziconvert kwa magoli. Sitashangaa kwa Yanga hii ya Pedro Gonçalves ikipata ushindi kwenye mchezo huu wa kesho, kwa sababu wamejiandaa vizuri.
Ndio.
Maingizo mapya yanafanya kazi kweli kweli. Damaro Camara kutoka Singida Black Stars anawasha moto kweli kweli pale katikati akishirikiana na Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya Bas, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli. Unaona partnership yao inakuja kweli kweli, wanafika, mawasiliano ya kuwakata wapinzani wao yanafanyika kwa 100%. Lakini pia huwezi kuacha kusifia kiwango ambacho kinaonyeshwa na Allan Okello, Starboy kutokea Uganda.
Yep.
Ametoka Vipers, amekuja Tanzania. Mechi ya kwanza tu ameonyesha ubora tayari, ana assist 2 hivi sasa. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye akiwa ana mali mguuni ni vigumu sana kumpokonya. Kwa hiyo kwenye ardhi ya nyumbani watahitaji kufanya matokeo, watahitaji kufanya vitu vingi vya usahihi zaidi. Mchezo wa mwanzo walipoteza nafasi mbili, tulishuhudia Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Allan Okello.
Nzengeli, yeah.
Kama zile nafasi zingetumika vizuri, sasa hivi tungekuwa tunazungumzia Yanga labda alishinda ile game, labda angepata sare akiwa ugenini.
Kabisa.
Kwa hiyo uwezo tu wa kutengeneza nafasi ni kitu kikubwa sana kwa Young Africans. Depo hivi sasa anashirikiana na Dube. Unaona kabisa safu ya ushambuliaji iko bora kwa Young Africans. Wanasimamiwa na viungo wa nyuma washambuliaji Pacome Zouzoua, Mudathiri, Maxi Mpia Nzengeli, wanawalisha Allan Okello. Kwa hiyo unaona ule mnyumbuliko wa wachezaji wa Yanga kwa hivi sasa. Wanahitaji matokeo na kukusanya alama 4, nadhani mwanzo iliwasaidia vizuri. Na haya ndio matunda Kuelekea kufuzu robo finali.
Damiano, umezungumza vitu vingi sana na miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumza vya muhimu sana ni pamoja na kumtaja Pacome Zouzoua. Mchezo uliopita mwalimu alionekana kama amejilinda zaidi. Tazama idadi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye safu ya ulinzi. Alianza na Boka, alianza na Israel Mwenda, lakini Job Mwamnyeto na Baka. Alikuwa na watu watano ambao wana sifa ya ulinzi.
Wote walinzi.
Pacome Zouzoua alikuwa nje.
Ndio.
Kuelekea mchezo huu ni vema aanze hivyo ama aanze kwa kufunguka kushambulia kutaka matokeo?
Kwa approach ya kwanza ambayo alitumia mwalimu ugenini ili fit kwa kipindi cha kwanza.
Okay.
Sio? Lakini kwa kipindi cha pili mambo yakawa sio mambo. Sasa uwezo ukaenda na approach zile zile mbili za wakati wote. Sasa hivi yuko nyumbani. Nadhani mwalimu anaweza akaanza na safu ya ulinzi ya kawaida, sio kujaza tena mabeki. Viungo wakawekwa wengi. Unajua ukiweka viungo wengi timu yako inakuwa inachezeshwa. Watu wanakuwa wanacheza kweli kweli. Huyu anaenda huku Pacome, Maxi, Muda, Alan Okello. Unaona wote wanafanya wanapishana.
Wanapishana.
Transition inakuwa nyingi sana uwanjani. Kwa hiyo ile inawapa pia utimamu wa mwili.
Okay.
Physical wanakuwa wanahitaji kukimbia sana ili kuweza kucheza mpira. Na ndio sifa ya Young Africans. Kwa hiyo kwa mwalimu akija na mikakati hiyo, akija na approach hiyo kwamba kuweka viungo wengi zaidi katikati ya uwanja na kuruhusu sana mabeki kukaa katika nafasi zao, and then viungo wachezeshaji watumie nafasi kubwa zaidi kucheza ili kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wakina Depo pamoja na Duke na Amin na Dube waweze kutengeneza nafasi, mwisho wa siku waweze kupata magoli. Kitu ambacho kinaangaliwa hivi sasa ni Yanga kutengeneza nafasi na kuzitumia nafasi.
Kwa sekunde chache sana kuhusiana na issue ya Young Africans dhidi ya National Ahly hapo kesho New Amaan Complex. Kitu gani Yanga ambacho anatakiwa kukizingatia kimoja kesho kupata matokeo, lakini advantage ya kukosekana Imam Ashour inawapa faida zaidi ambaye aliwasumbua sana kule Misri?
Imam Ashour ni moja ya wachezaji ambao wako critical, wanatumia sana akili, uwezo wao wa kimwili na nguvu si sana, lakini akili inakuwa nyingi sana Ni mind game, inaweza ikawa pia mind game, tusije tukashangaa tukaja tukamuona.
kabisa. Lakini kwa udhibitisho walithibitisha wenyewe kwamba wamempiga fine na kumpiga wiki mbili na anasadikika kwamba haelewani na kocha.
Yote yanaweza kutokea, yote yanaweza kutokea Charles, lakini ukiangalia kwa uhasama mchezaji kama yule tishio kweli kweli, mchezaji ambaye alifungua ngome ya ulinzi ya Yanga, alimtesa sana Dickson Job mechi ya nyumbani. Kwa hiyo sikutarajia tofauti zao katika mashindano haya CAF Champions League tena kuelekea robo finali kuzionyesha.
Wazionyeshe. Kabisa.
Ilikuwa inatakiwa hivi sasa wawe kitu kimoja and then hayo matatizo yao ambayo yanaendelea hivi sasa waweke kando, watakuja kusolve baadaye. Kwa hiyo kwa Yanga nadhani itakuwa ni advantage. Ni mchezaji ambaye ni tishio kweli kweli, aliwasumbua sana Yanga kwa kuto kupatikana kwake katika mchezo kesho. Nadhani itawapa pia uafadhali Yanga kufanya mikimbio, kutorudia makosa ambayo labda yangesababishwa na kufungwa. Na hata ukiangalia makosa ambayo yalisababishwa siku ile mechi ya kwanza ndio ambayo yameigharimu Yanga. Kwa hiyo kutopatikana kwake uwanjani siku ya kesho nadhani itakuwa ni suitable kwa Yanga kupata matokeo.
Kabisa. Bana, shukrani sana. Tulikuwa tunawatazama wananchi Young Africans kuelekea mchezo wao dhidi ya National Ahly New Amaan Complex, mchezo ambao ni wa muhimu mno kwa Yanga kwa sababu kama watavuna alama 3 maana yake watapanda kutoka alama 4 hadi kufikia alama 7 sawa na National Ahly. Itakuwa tofauti ya kufungwa, magoli ya kufungwa na kufunga tu. Lakini kwenye mzani tutaona sasa nani ambaye atakuwa juu katika msimamo huo wa kundi hilo ambalo Yanga wapo. Moja kwa moja tuwatazame majirani zao Simba Sport Club.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.